Na mtazamaji wa ATV Afrika, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu wa YouTube, habari ambayo tuko nayo hivi sasa ni update mbalimbali kuhusiana na ugonjwa wa corona bara la Afrika. Ugonjwa wa corona ni ugonjwa ambao umekuwa ni hatari na tishio katika hii dunia katika kipindi hiki, na tayari tunaambiwa kwamba bara la Afrika limepokea wagonjwa kutoka maeneo mbalimbali, na mpaka sasa hivi Afrika Kusini ndio nchi ya kwanza barani Afrika kuamua kurudisha raia wake nchini waliokuwa wakiishi nchini China. Raia wa Afrika Kusini 114 wamewasili muda si mrefu katika uwanja wa Polokwane na tayari watawekwa kambini kwa muda wa siku 15 kwa ajili ya uangalizi na vipimo sahihi vya afya zao kabla hawajaruhusiwa kwenda majumbani kuungana na familia zao. Tayari Afrika Kusini imeshathibitisha kuwa na wagonjwa wapatao 15, na hii ilitokana na mgonjwa mmoja ama kundi la watu 10 waliotoka nchini Itali kuingia Afrika Kusini na kusababisha maambukizi mbalimbali. Nchi nyingine ya katika bara la Afrika ambayo tayari imethibitisha kuwa na wagonjwa ni pamoja na Rwanda ambayo ina mgonjwa mmoja, Kenya ina mgonjwa mmoja, Nigeria ina wagonjwa wawili, Misri pamoja na Senegal. Hizo ni taarifa ambazo tunazo za update katika kuhusu ugonjwa wa corona. Mtazamaji wa ATV Afrika, basi naomba endelee kuwa nasi wakati wote ili usiweze kupitwa. Lakini kikubwa zaidi, endelea kujilinda. Unaweza ukanawa mikono yako kwa sabuni wakati wote, epuka kukaa katika mikusanyiko na epuka kugusana na watu mbalimbali, epuka kushare vyakula na vitu kama hivyo. Tutaendelea kuwa nasi, endelea kusubscribe kwenye ukurasa wetu kama hujaweza kufanikiwa kufanya hivyo, ili uwe karibu zaidi pale tunapopata chochote tunaweza kukudondoshea kwa wakati unaofaa zaidi. Mtazamaji wa ATV Afrika, hiyo ni moja update ambazo tuko nazo na tutaendelea kukupa update mbalimbali kutoka bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Karibu sana ATV Africa.